No hate, no fear. People. Chadema! Alafu tupige people, sio jamani? People. People. Wataweza hawa? Wataweza hawa? Lazima tuamue, sio? Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kusimama kwenye uwanja huu wa shule ya Tunduma kwenye kata yetu ya Uwanjani. Ndugu zangu, niliwamisi sana wana Tunduma. Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana kwa kunipokea. Mlinipokea naingia Mpemba, nikakuta mmepanga magari yenu, pikipiki zenu, mmeacha shughuli zenu, nikaona polisi nao wamekuja kunipokea pale. Kwa hiyo nikapokelewa vizuri, nikarudi nyumbani, si ndio jamani? Lakini baada ya hapo nikaona ni jambo jema nije niwashukuru ndugu zangu wananchi wa Tunduma. Nafanya mkutano wa kuhakikisha kwamba ninawashukuruni sana ndugu zangu wana wa Tunduma. Shukuru kwa kirefu zaidi, kwa sababu wanasema pongezi yoyote unayotaka kutoa kwa mtu aliyekufanyia mambo mema sana, unaweza ukaishiwa maneno ya kusema, kwa sababu mambo aliyokufanyia ni mambo mazito sana. Nafikiri mnajua nilikuja kwenye uwanja huu nikaomba ridhaa kwenu, nikasema naomba mnichague kuwa mbunge wenu. Mimi namshukuru sana Mungu. Lakini shukrani yangu ya pili, ninapenda nimshukuru sana mke wangu Mama Irene, kipenzi changu, naomba usimame kwanza. Ndugu zangu, ndugu zangu, nimshukuru sana mke wangu, ameniongoza vizuri, amenishauri vizuri sana. Na kila siku wakati nimepata madaraka haya, nilimuomba mama yangu hapa, nikasema nakuomba sana, tumepata madaraka, wananchi wametuamini, wanataka tuwaongoze kwa hekima kubwa kabisa. Hakuna tunachokihitaji katika maisha yetu zaidi ya hekima ya kuongoza watu waliotupa heshima hii. Nikamwambia na kuomba kila siku asubuhi tukiamka tupige magoti tuombe hekima ya Mwenyezi Mungu ya kuwaongoza wananchi wa mji wa Tunduma, na nikirudi nyumbani jioni tunapiga magoti kumshukuru Mungu tumeweza kutembea vizuri na kuondoka na wananchi wetu vizuri. Kwa haya ndiyo niliyokuwa namuomba mke wangu. Lakini mke wangu amekuwa ni mshauri mzuri sana. Yote ninayoyafanya pamoja na wananchi kunishauri, lakini mama amekuwa akinisimamia na nimekuwa namsikiliza. Ninakushukuru sana mama yangu, mke wangu mpendwa, Mama Irene. Asanteni sana kwa kazi kubwa uliyoifanya kwangu. Ninakushukuru kwa hekima kubwa ulionisaidia. Ninakushukuru kwa kunitia moyo. Ninakushukuru kwa kuwakaribisha watu nyumbani kila wakati. Watu wamefika nyumbani na taarifa zote walizozifikisha wakati sipo nimezipata na nimezishughulikia, nimezifanyia kazi. Ninakushukuru sana. Naomba wasalimie kwa kifupi kabisa.
People! Tunduma people! Chadema! Wanawake! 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 Asanteni sana wana wa Tunduma. Kipekee nimefurahi sana kuwa nanyi katika uwanja huu. Nimefurahi sana. Nashukuru wanawake, mnaonyesha kauli mbiu ambayo itaing'oa nchi yenye utu wa madaraka. Na juzi nimeshuhudia wakati tuko kwenye msafara wa kumpokea babangu, Wanawake mlikuwa na mbinu nzuri ambayo yani wangefanya vurugu yoyote tungepasua na wanaume wangebaki wanashangaa wanawake wamefanyaje. Naomba jambo la muhimu ni kuwashukuru wana wa Tunduma kutuamini kuongoza katika mji huu. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Naomba nikabidhi maiki kwa kiongozi wenu aweze kuongea na nyie kwa yale aliyoyafanya. Mlimtuma kamanda. Baba, kwa kazi uliyoifanya na kupongeza sana, hongera sana na kushukuru sana, hujaniangusha.
People! Nashukuru sana ndugu zangu wana wa Tunduma, watumishi wa umma, na naomba mtusikilize vizuri. Sisi wapinzani ndio watetezi wa watumishi wa umma katika nchi hii. Sisi wapinzani ndio tunasimama kuwatetea watumishi wa umma katika taifa hili. Sisi watumishi tumekuwa tunawatetea na mmekuwa na ushahidi wa kutosha watumishi wa umma, mwe jeshi la polisi, mwe walimu, mwe madaktari na watumishi wengine wa umma kwenye mji wetu wa Tunduma na nchi nzima kwa ujumla. Tumekuwa tunawatetea mwanzo mwisho. Ninataka niwakumbushe kidogo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta kikokotoo kwenye kinua mgongo chenu, kwenye pensheni zenu. Tukakaa tukasimama ndani ya bunge tukasema kikokotoo hiki kitakwenda kuua motisha morali ya watumishi, lakini pia watumishi watashindwa kupata pensheni iliyonona. Tukasema tunaomba mkiondoe kwa sababu ya wingi wa wabunge wa CCM. Wakapitisha kikokotoo kile. Baada ya kukipitisha, tukatoka nje ya bunge tukaendelea kupiga kelele. Tumepiga kelele ndani ya bunge na nje ya bunge tumepiga kelele. Mheshimiwa Rais akaona Watanzania wamelalamika mno kupitia upinzani, akaondoa kikokotoo kile. Huu ni ushahidi tosha ambao tumekwenda kushughulikia matatizo ya wafanyakazi. Lakini tunazungumza kila siku kwamba ndugu zangu wana wa Tunduma, tunaambia watumishi wote wa mji wa Tunduma na Tanzania nzima kwa ujumla, miaka mitano ya Mheshimiwa Rais Magufuli, Watanzania hawa hawajapandishiwa mishahara wala kupandishiwa, hawajapandishwa madaraja. Miaka mitano unapokosa kumpandishia mtumishi miaka mitano wakati maisha yanazidi kwenda juu, ina maana unaathiri mpaka pensheni ya mtumishi huyu. Na ndio maana sisi wabunge wa upinzani tunaambia tunahitaji watumishi wanaotutumikia katika wilaya zetu na majimbo yetu wapandishiwe mishahara yao. Kwa hiyo sisi ndio tunawatetea watumishi wa umma na sio Chama cha Mapinduzi. Nitashangaa sana kuona mtumishi wa umma yeyote anakwenda kupiga kura kuchagua serikali ya CCM wakati miaka mitano mmeshindwa kupandishiwa madaraja, miaka mitano mmeshindwa kupandishiwa mishahara yenu, alafu mnakwenda kupiga kura kukichagua Chama cha Mapinduzi. Mtaonekana watu wa ajabu kabisa. Lakini nataka niwakumbushe pia jeshi la polisi. Leo jeshi la polisi akitaka kwenda kusoma ili aweze kuongeza mshahara anatakiwa kulipa ada shilingi 250,000. Ni mambo ya ajabu sana. Polisi ana mshahara gani wa kutosha? Anaweza polisi aliyekosa nyumba, Tunduma kuna nyumba, polisi anapanga nyumba, lakini akitaka kwenda kusoma aongeze mshahara wake anaambiwa ulipe ada ya shilingi 250,000. Polisi anatoa fedha wapi? Na polisi bado mnatupiga mabomu wakati tunawatetea usiku kucha. Watetezi wa watumishi, watetezi wa Watanzania wamebaki ni upinzani na sio Chama cha Mapinduzi. Leo Chama cha Mapinduzi kupitia serikali ya CCM wameanza kuwatisha watumishi, wanasema mtumishi yeyote atakayemuona anakwenda kushabikia vyama vya upinzani watamfukuza kazi. Tunataka msifukuzwe kazi, kaeni tulieni hivyo hivyo kwenye sanduku la kura, nyie nendeni wanunieni, waonyesheni kwamba kwa nini mnatudharau, hamtupandishii mishahara. Msigombane nao watumishi. Tunaomba wakifika wakisema CCM oye, waambieni oye, lakini mkifika kwenye kura, wakati mnapiga kura kwenye sanduku la kura, hatakuwa hayupo CCM pale. Inama mwangalie, angalia vidole viwili, piga kura pale, alafu matokeo wataisoma namba. Kwa lazima muhitaji, kwa watumishi wa umma ni lazima muhitaji kuheshimika. Kama mtataka kuheshimika ni shauri yenu, lakini kama mnataka kuheshimika ni lazima muonyeshe kwenye sanduku la kura kwamba mna uwezo wa kuiwajibisha serikali, na nyinyi ndio ambao mnasimamia kura, nyinyi ndio ambao mnaingizwa kwenye vyumba vya kuhesabia kura, mnakwenda kuiba.
Za upinzani eti mnataka CCM ipite, mishahara yenu haipandi, mtaendelea kubaki maskini kwa sababu hamjitambui. Kwa hiyo watumishi wa umma, haya lazima muyaelewe vizuri, si ndio jamani? Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, nimshukuru sana pia mkurugenzi wa mji wa Tunduma. Tumepata mkurugenzi. Mimi nikiwa diwani hapa nilifukuza wakurugenzi wawili kwenye mji wa Tunduma kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha. Mimi sijawahi kukaa na mkurugenzi ambaye ni mwizi. Nilikuwa nakaa na waheshimiwa madiwani. Nilikuwa nakaa na waheshimiwa madiwani hapa. Nikaangalia, nikampima mkurugenzi, nikaangalia mkurugenzi anavyofanya kazi. Yule nani mwanamke tuliye naye Bieda, yule mkurugenzi yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, na tunaona kabisa kila tukimwelekeza na kumshauri anakwenda kufanya kazi ya wananchi. Tukasema mkurugenzi wa namna hii ndio tunayemhitaji. Kwa mkurugenzi Bieda amefanya kazi vizuri na watumishi wa halmashauri wote walioko pale. Wale ambao wamefanya ubadhirifu tayari tumeshafanya uchunguzi na wao wanachunguzwa sasa hivi, watachukuliwa hatua pale. Lakini mkurugenzi wa mji wa Tunduma na watumishi wengine waliopo wamefanya kazi yao vizuri. Tunaomba waendelee kufanya kazi vizuri ya wananchi kwa kipindi ambacho tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi. Tufanye uchaguzi wetu vizuri ili mambo yaende sawa sawa, na kesho turudi tukutane kwenye 18. Pongeze sana mama zangu. Na ndio maana wanasema hakuna kama mama, na mimi naamini hakuna kama mama. Akina mama, naomba muendelee kutuvumilia. Maisha yamekuwa magumu, biashara hakuna katika nchi yetu. Sasa hivi nyinyi ndio mnaweza kufanya biashara ndogo ndogo. Tunaomba muendelee kutuvumilia. Mambo yakiwa mazuri, Chadema ikishika nchi, vijana wakianza kufanya biashara, nao watawapokea, mambo yatakwenda sawa sawa. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mnakumbuka wakati nakuja kuomba kura, nilizunguka mji mzima wa Tunduma, nikazungumza maneno kadhaa ya kuaminisha kwamba mkinichagua, jambo la kwanza nikawaambia nitahakikisha kwamba tunapata hospitali yenye hadhi ya wilaya, na nikawatania nikasema wasipoleta fedha za hospitali nitawaambia tuitishe maandamano ya kufunga custom kuhakikisha kwamba hospitali inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Nilizungumza kwenye viwanja vyote, nikawaambia watajenga hospitali. Nikawaambia nikienda bungeni nitakoma nao mpaka nihakikishe kwamba hospitali inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia nikawaambia sitamaliza miaka 5 bila maji kuwepo kwenye mji wa Tunduma. Nikasema lazima tutapata maji kwenye mji wa Tunduma. Nikawaambia pia nitahakikisha kwamba nachangia shughuli za maendeleo kwenye swala la elimu, ili elimu kwenye mji wa Tunduma tuingie kwenye ushindani wa kielimu kwenye mji wa Tunduma. Haya niliyazungumza kwenye viwanja vyote vya kampeni nikishirikiana na waheshimiwa madiwani wa mji wangu wa Tunduma. Lakini pia niliwaambia nitaboresha michezo kwenye mji wa Tunduma. Haya yote niliyazungumza wakati tukiwa pamoja na nyie mkaamini, mkatupigia kura kwa wingi, nikachaguliwa kwa mbunge na madiwani 15 kasoro diwani mmoja. Ndugu zangu wana wa Tunduma, wakati mmetupa hizo kura, hatukuwa tunalala usingizi. Kila siku tuliahidi, kila siku tulikuwa tunafikiria ahadi mlizokuwa mmetupa. Sasa nataka nianze kueleza ahadi moja baada ya nyingine. Ndugu zangu wana wa Tunduma, wakati nawaambia kwamba nitahakikisha kwamba hospitali inapatikana kwenye mji wa Tunduma, nilipiga kelele ndani ya bunge, nikazungumza, nikamwambia Mheshimiwa Waziri, hii ni nchi ya ajabu sana. Tunduma tunapata zaidi ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 100 custom pale kwenye magari yanayovuka na kwenda Zambia. Tuna watu wengi wanapita pale, 71% ya bandari ya mizigo inayoshuka bandari ya Dar es Salaam inapita pale Tunduma, lakini hatuna hospitali. Ni nchi ya ajabu ambayo sijawahi kuiona. Tunapokea wageni wengi, tuna kituo cha afya ambacho hakina hadhi kabisa. Mheshimiwa Waziri, nataka utuambie leo ni lini utaanza kujenga hospitali yenye hadhi ya wilaya na ni lini utakarabati kituo cha afya pale Tunduma. Nilimwambia ndani ya bunge nikasema nataka majibu. Usipotoa majibu, nikirudi kwenda Tunduma nitakwenda kuitisha maandamano mpaka nihakikishe kwamba mnafanya haya yote. Mheshimiwa Waziri akanambia, Mheshimiwa, kwenye bajeti hii tutakuwekea fedha kuhakikisha kwamba tunakwenda kurekebisha kituo chako cha afya, lakini pia tutahakikisha kwamba tunakupa fedha za kujenga hospitali kwenye mji wa Tunduma. Nikasema hapo sawa. Baada ya bajeti ile nilipopekua nikaangalia, nikakuta kuna fedha hospitali zimetengwa pale. Nikasema jambo zuri, hii bilioni 2.5 ikafanye kazi pale. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, hospitali ya kisasa kabisa iko pale imejengwa. Huu ni utekelezaji wa ahadi ambazo nilisema ndani ya mikutano yangu ya hadhara Shirikiana na waheshimiwa madiwani. Kila sehemu nilizungumza jambo hili na niliwahakikishia kwamba mambo haya yatafanyika, kwa sababu nilijua uzito niliokuwa nao na nilijua ujasiri niliokuwa nao na nikajua wale na waweza watajenga tu. Kwa hiyo haya mambo yamefanyika na fedha zinakuja. Nawapongeza madiwani, mmesimamia vizuri, haijaliwa fedha hata moja pale, mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini pia nikawaambia tupeni milioni 500 wakati tunasubiri hospitali kubwa, lazima tuendelee kupata matibabu. Mama zangu walazwe pale, na nikawapa mfano akina mama mwaka 2016 17, akina mama vifo vya mama. Mnakumbuka nilifanya mkutano nikawa naonyesha ramani jinsi wanavyojenga na tunyumba bado wanatujenga, nikawaambia wezi wakubwa lazima wabadilishe, na wamebadilisha, na ndio maana mnaona majengo yako vile. Kwa bila kupiga kelele, bila kuwa na mbunge imara na madiwani wangu imara, tafsiri yake ni kwamba kituo cha afya msingekiona namna ile. Ni kwa sababu ya uchungu tuliokuwa nao, na ndio maana mambo yamekwenda namna ile. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, kituo cha afya ni kizuri kwa sababu tulisimamia. Lakini pamoja na hayo nilimwandikia mkuu wa mkoa pia barua, nikamwambia pamoja na kituo kuwa kizuri, lakini bado matumizi ya fedha sijaona thamani ya majengo kama matumizi ya fedha yanaenda sawa sawa. Nikamwandikia nikamwambia unda tume ifanye ukaguzi hivi, namsubiri mkuu wa mkoa anipe taarifa ya tume aliyoiunda ili tujue kama fedha zilitumika vizuri. Kwa sababu baada ya milioni 500 kutolewa na serikali, walikwenda halmashauri, mwenyekiti akawapa milioni 81. Lakini pia watu waliopeleka vifaa pale milioni 76 hawalikuwa hawajalipwa mpaka juzi. Kwa maana hiyo fedha iliyoongezeka ni milioni 156 iliyoongezeka kwenye kituo chetu cha afya. Kwa hiyo fedha nyingi, nimesema mkuu wa mkoa utoe maelezo, waunda tume watoe maelezo fedha imegawanywa namna gani. Kwa haya tumeyazungumza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Lakini pia ndugu zangu wana wa Tunduma, niliwaambia kuhusiana na swala la maji. Nikasema sitamaliza miaka 5 bila kuwa na maji kwenye mji wa Tunduma. Leo mnaona matenki yanaota kama uyoga. Sio ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni nguvu na mkakati mzito niliofanya mimi nikishirikiana na waheshimiwa madiwani wangu. Ndugu zangu, mkizungumzia ilani ya CCM, hata kabla sijazaliwa ilani ya CCM ilikuwepo, si ndio jamani? Wamekuja wabunge wengi, wametengeneza ilani zao za CCM, hazijafanya kazi. Leo Mwakajoka pamoja na madiwani wake wameshika halmashauri, tunajenga matenki na wananchi tuliwaahidi, wanasema ilani za CCM. Ilani za CCM zimeanza kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu wana wa Tunduma, nataka niwatajie miradi ambayo inajengwa kwenye mji wa Tunduma. Ukienda Chipaka sasa hivi pale kuna tenki kama hili limeshajengwa na litasambaza maji Chipaka pale mjini, lakini pia maji yatakwenda mtaa wa Katete, wananchi wataanza kupata maji sasa hivi. Lakini pia hapa Tunduma mmeona kuna tenki hili hapa litasambaza maji Tunduma mjini, litasambaza maji Mwaka Kati, lakini litasambaza maji kwenda kata ya Muungano. Lakini mnaliona hili tenki la zamani litasambaza maji Mwaka Uwanjani na litasambaza maji Majengo Mapya. Lakini pia Maporomoko watapata maji kutoka kwenye tenki lile jipya. Lakini pia mmeona tenki pale Makambini limejengwa, tenki linasambaza maji Makambini, litakwenda kusambaza maji Sogea. Wananchi watapata maji katika maeneo yale. Mkienda Mpande leo wamejengewa tenki kama hili, litasambaza maji tenki Mpande kati, alafu litakuja kusambaza maji Ipito, wananchi wataendelea kupata maji pale. Ukienda Chiwezi leo, ukienda Namole limejengwa tenki kama hili, linasambaza maji Namole, linasambaza maji Msanja na linakwenda kusambaza maji Chiwezi yenyewe, wananchi wanaendelea kupata maji pale. Kwa maji ukienda Chapwa pamoja na Katete pamoja na Mpemba kuna tenki kubwa la milioni 556 limeweza kujengwa hapo sasa hivi Chapwa linaendelea kujenga Chapwa pale. Litasambaza maji Chapwa, litasambaza maji kata ya Katete, lakini litakwenda kusambaza maji kata ya Mpemba, wananchi wetu waendelee kupata maji. Niliwaambia maji yanakuja na yatakuja maji na mtayaona maji. Kazi iliyobaki sasa hivi ni kusambaza maji. Ukienda pale kwenye ofisi za maji, anaposhinda mkuu wa wilaya pale, mtaona pale kuna tumeweka mabomba mengi sana pale kuhakikisha kwamba sasa mtandao wa maji uanze kusambaa kwenye mji wa Tunduma na wananchi waendelee kupata maji. Kwa hizo ni kazi ambazo tuliwaahidi kwenye mikutano ya hadhara na tumetekeleza. Mlishawahi kuona hata siku moja mbunge wa CCM au mbunge anayetokana na chama hicho anasimama na waeleza nini alichokifanya kwa kipindi cha miaka 5? Hizo ni ndoto kabisa. Lakini pia ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, lakini pia tuliwaahidi kwamba tutaboresha mambo ya elimu kwenye mji wa Tunduma.
Wakati nimeshinda uchaguzi tu nilichukua milioni 19 na laki 2 nikanunua mifuko 1200 nikasambaza kwenye shule zetu zote za mji wa Tunduma. Hizi fedha sio mfuko wa jimbo, ni fedha za mfukoni ambazo nilikaa na mke wangu nikamwambia, tumeshawaahidi wananchi, wametupa heshima kubwa, lazima tuonyeshe mchango. Nikatoa fedha hizo, na hizo fedha nimekuja kufanya kazi, tumesambaza mifuko ya simenti kwenye mji wa Tunduma. Lakini kama haitoshi ndugu zangu, tukaamua kuweka mikakati mingine, tukasema michezo ni afya, lakini michezo ni ajira katika dunia ya sasa. Nikasema viongozi wangu, lazima tuandae ligi kuhakikisha kwamba mji wa Tunduma unakuwa na ligi. Ndugu zangu wana michezo wote, mnajua asilimia karibuni 80 mpaka 90 ya wanamichezo wa mji wa Tunduma wamevaa jezi zilizoandikwa Mwakajoka Cup kwenye mji wetu wa Tunduma. Nilichukua pea 36, timu 36 nilizigawia jezi, timu 36 nikazigawia mipira, marefa pamoja na wana viongozi wa wilaya niliwagawia jezi kuhakikisha kwamba tunaendesha ligi kwenye mji wa Tunduma. Kwa miaka miwili zaidi nimeendesha ligi kwenye mji wa Tunduma, na ninashukuru sasa hivi kuna vijana watatu ambao sasa hivi wamekwenda under 17 kwenye timu ya taifa ya kwetu ya Tanzania, wamechukuliwa. Na nakumbuka mtoto mmoja anayemfahamu ni mtoto wa ndugu yetu wa Migombani, nani yule? Ndugu yetu Nyondo pale, mtoto wake nakumbuka na amechukuliwa under 17. Kwa hiyo inaonyesha fedha nilizokuwa nazitoa kuhakikisha kwamba naandaa ligi kwenye mji wa Tunduma zimefanya kazi na vijana wetu wamepata ajira, na ndicho tunakihitaji. Haya tunayafanya kwa malengo, kwa sababu wananchi walitupa ridhaa. Na hizi fedha ninazozungumza milioni 15 nilizozitumia, nilitumia fedha za mfukoni mwangu ambazo angekuwa ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi au wabunge wengine angeweka mfukoni na mkewe na watoto wake wangeweza kula fedha hizo. Lakini nilitumia fedha hizo kuhakikisha kwamba wananchi wa Tunduma walionipa ridhaa, wananchi wa Tunduma walioniheshimisha, na kuhakikisha kwamba nafikia hapa, nikatoa zile fedha kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata fedha hizo. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mkatibu wangu amesoma hapa, amesoma mfuko wa jimbo milioni 95 ambazo tulizipokea. Fedha hizi nimezigawa kila kata na nimegawa kata zote, na sikupendelea kata yangu ya Uwanjani, lakini niliangalia ni kata gani yenye mahitaji zaidi, na ndio maana ukienda kuangalia Chapa tuligawa milioni 21. Kata zingine za pembeni ambazo zilikuwa na mahitaji zaidi nilikwenda kupeleka hizo fedha. Mimi sikupendelea sehemu yoyote, niligawa sehemu zote. Hata sehemu ambapo hakuwa diwani wetu, ukienda Chiwezi nilikwenda kugawa milioni 15. Nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba zahanati mbili ambayo ni zahanati ya Namole na zahanati ya Msambatu zinakamilika, ili wananchi wetu, mama zetu wanaojifungua wahakikishe kwamba hawapati mwendo mrefu wa kuja Chiwezi, hawapati mwendo mrefu wa kwenda wa kuja Tunduma, ili waweze kupata matibabu pale na kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yao akina mama pamoja na watoto wao. Haya ni mambo ambayo tumeyatekeleza sisi wenyewe. Ndugu zangu wana wa Tunduma, muda sio rafiki, mambo yanakwenda, lakini ningeomba nizungumze mambo machache ya ndani ya bunge, kwa sababu najua kabisa bunge wa Tunduma, na niliwaambia wakati tunafanya kampeni nikasema sitawaangusha, na nikawaambia kwenye uongozi wa wananchi, mimi ni profesa, sio elimu ya darasa 7 tena. Niliwaambia maneno hayo, lakini niliyowaambia leo, hata nilipofika ndani ya bunge, wale maprofesa wakiniangalia wanasema kwa nini unaficha elimu yako? Nikasema siwezi kuficha elimu yangu, siwezi kuja kuficha elimu ndani ya bunge wakati wananchi wa Tunduma wamenipa ridhaa namna hii. Hii ndiyo elimu yangu, na nawaambieni mimi ni darasa la 7. Niliwaambia maneno bila kuwaficha, lakini nataka niwaambie kazi niliyoifanya ndani ya bunge. Ndugu zangu, mwaka wa kwanza kwa taarifa za katibu wa bunge, mwaka wa kwanza 2016-17 nilishika nafasi ya 7 kuwa mchangiaji bora kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kazi ambayo nimefanya. Ndugu zangu, nikiwa bungeni nageuka, sio Mwakajoka mnayemuona hapa. Kila dakika spika ananiangalia, waziri ananiangalia, nikisimama nasimama na hoja. Na nilikuwa na hoja tatu tu katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa na hoja nne. Hoja ya kwanza niliyokuwa nayo ilikuwa ni hoja ya watumishi wa umma kuhakikisha kwamba wanaboreshewa maisha yao. Lakini hoja ya pili niliyokwenda nayo ilikuwa ni hoja ya wakulima, wafugaji na wavuvi, kwa sababu asilimia 70 ya Watanzania ni wafugaji na wavuvi, na kati ya asilimia 80 ya Watanzania ambao ni maskini, Wanatoka kwenye 70% ya wavuvi, wakulima, wavuvi na wafugaji. Ndio watu wengi wako huko. Kwa hiyo nilijikita huko, nimezungumza na nilikuwa nalizungumzia taifa, sikuzungumzia Tunduma peke yake wala sikuzungumzia Songwe peke yake, nilizungumzia nchi nzima. Ndio maana Ndugai alikuwa akiniangalia kila dakika, ananiambia Mwakajoka, mbona huwezi kutuelewa hata kidogo? Nikamwambia kama mpeleki fedha kwa wakulima, kama mpeleki fedha kwa wafugaji na kama mpeleki fedha kwa wavuvi, siwezi kuwasikiliza kwa sababu 75% ya Watanzania wako huko. Na leo mnawaambia Watanzania wajiajiri wenyewe. Mbona nyewe wabunge mmekimbilia humu ndani ya bunge? Mbona wengine mmeajiriwa makatibu wakuu? Kwa nini msingejiajiri huko? Watajiajiri namna gani kama hawana fedha? Nikamwambia pelekeni fedha huko ili wananchi hawa wawe na uwezo wa kujiajiri. Kwa ndugu zangu wana wa Tunduma, wakulima hawajafaidika chochote katika taifa hili. Ndani ya miaka 5 bajeti ambazo tumezitenga hakuna kilichoendelea. Nataka niwape mifano mitatu tu ambayo muelewe kwamba serikali hii haimjali kabisa mkulima, haimjali mfugaji, wala haimjali huyu ambaye ni mvuvi katika taifa hili. Mwaka wa kwanza 2016-17 tulitenga fedha za maendeleo za kilimo bilioni 101, lakini fedha ambazo serikali ya CCM inaweza kutoa kupeleka kwenye maendeleo kwa wakulima ilitoa bilioni 3.3 peke yake. Lakini mwaka 2017-18 serikali ya CCM tulitenga bilioni 150 kupeleka kwenye shughuli za kilimo kwa wakulima na wafugaji, ilikwenda shilingi bilioni 15 peke yake, ambayo ilikuwa ni 16% tu. Lakini pia mwaka 2017, 17, 17, 18, 19 ilitengwa bilioni 94, fedha iliyokwenda ilikwenda bilioni 40 peke yake. Lakini mwaka huu imekwenda karibuni 26%. Sasa naambia ndugu yangu, umesimama hapo unasema CCM inatekeleza ilani ya CCM. Ukisoma ilani ya CCM kifungu cha 27 walisema kwamba wakipewa madaraka ndani ya miaka 5 watahakikisha kwamba kilimo kinakuwa kwa 10% mpaka 8%. Lakini kilimo kimekuwa chini ya 4%. Namwambia Ndugai, unaniambia kitu gani? Kwa nilikuwa nawaambia haya nikiwa najua kwamba tunatengeneza bajeti hawatekelezi. Lakini ndugu zangu, tukaangalia kwamba hawa watu hawafanyi chochote. Lakini ndugu zangu, kienda kwa wafanyakazi nimezungumza, ndani ya miaka 5 hawajaajiri mtu yoyote. Kwa ni mambo ambayo niliyasimamia kuhakikisha kwamba haya yanazungumza mwanzo mwisho kwenye mji wa Tunduma. Ndugu zangu wana wa Tunduma, niwaambie tu ukweli, niwaambie tu ukweli, tunakwenda kwenye uchaguzi, si ndio jamani? Tunakwenda kwenye uchaguzi. Na kama tunakwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimama kidete, tunashinda uchaguzi huu. Na tunashinda uchaguzi huu, na tunashinda uchaguzi huu sio kwa sababu eti tunashinda kwa sababu eti ni mahaba tu. Tunashinda kwa kazi ambazo tumezifanya kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini tunashinda uchaguzi huu, tunashinda uchaguzi upande wa rais kwa sababu tunaona Tanzania hawafaidiki na rasilimali za nchi hii. Ndugu zangu wana wa Tunduma, nataka niwaeleze, wako watu watakuja hapa leo au kesho au kesho kutwa watakuja hapa, wataanza kusema CCM, wapinzani wanasema eti ndege hazifai. Hakuna anayekataa kununua ndege. Kila mtu anahitaji usafiri wa ndege, lakini tunawaambia CCM, wakati huu mnanunua ndege za mabilioni ya fedha, hamwangalii maisha ya wakulima, hamwangalii maisha ya wafugaji. Ni lazima muangalie kwanza maisha haya, kwa sababu ndege mnazozinunua nani atakayepanda? Leo hii kwenye takwimu za serikali ya CCM, leo hii kwenye takwimu za serikali ya CCM, watu wanaoweza kupanda ndege, watu wanaoweza kupanda ndege ni 5% peke yake. 5% wa Tanzania wote. Kwa hiyo 95% wa Tanzania, mpaka ndugu zangu polisi mlioko hapa, wengi hatuwezi kupanda ndege. Mimi mwenyewe wakati kipato kimepungua, niliacha kupanda ndege muda mrefu, naziona tu angani, kwa sababu najua kupanda ndege ni gharama kubwa. Ukitoka Mbeya kwenda Dar es Salaam lazima uwe na 300,000 mpaka 400,000 kwenda peke yake. Hasa mtu wa namna gani atapanda ndege? Lakini serikali ya CCM 46% ya bajeti ya maendeleo wanapeleka kwenye wizara ya uchukuzi. Hata tunasema mnapeleka hizo fedha wapi? Kwa nini msipeleke fedha hizi kwa wakulima, wafugaji na wavuvi? Wakipata fedha hawa watakuwa ni wafanya biashara, wakifanya biashara watalipa kodi, serikali itanunua ndege na wao watapanda ndege. Kwa haya yote tunawaeleza serikali ya CCM. Kwa hiyo tukatai ndege ndugu zangu, sawa jamani? Lakini tunasema lazima tuanze kwanza kwa wananchi. Leo biashara kwenye mji wa Tunduma zimekuwa ni tatizo na ni nchi nzima. Wanasema wanajenga viwanda. Nikamwambia Mheshimiwa Mpango, waziri wa fedha, unapozungumza kwamba unajenga viwanda kwenye nchi hii, Ukumbuke kwamba viwanda ni biashara, na kama biashara zinakufa, watu wanafunga maduka, viwanda vitaendelea namna gani? Nikamwambia kama mnataka viwanda viendelee, ni lazima muhakikishe kwamba mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri. Badilisheni sheria ya kodi, badilisheni sheria za kodi, wananchi wafanye biashara, kuwe na uwazi kwenye kodi, wafanye biashara wafanye biashara, walipe kodi. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na mahitaji mikubwa ili wao wafanye biashara kubwa na walipe kodi. Lakini serikali ya CCM haiwezi kutusikiliza na haiwasikilizi wa Tanzania, na haiwasikilizi kwa sababu inawadharau, kwa sababu inajua hata ikiwafanyia vibaya mtakwenda kumchagua rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mjifunze Malawi, mjifunze kwenye nchi zingine zimefanya nini kuhakikisha kwamba taifa linakwenda sawa sawa. Lakini ndugu zangu wana wa Tunduma, ndugu zangu wana wa Tunduma, mmesikia serikali ya Chama cha Mapinduzi wanasema wanajenga Stiegler's Gorge. Hatujakataa kuwa na umeme mwingi kwenye nchi hii, tunahitaji kuwa na umeme mwingi kwenye nchi hii, lakini sasa hivi kwa takwimu za serikali tunazalisha megawati 1600, lakini zinazotumika sasa hivi zinazotosha Tanzania ni megawati 1400. Kwa hiyo megawati 1000 na megawati 200 zinabaki hazina mtumiaji kwa sababu hatujafikia huko. Lakini leo tunakwenda kujenga mradi ambao utatumia trilioni 7 ambao utakwenda kuzalisha megawati 2115. Tukasema hatukatai, iko miradi mingi midogo midogo ambayo tungeweza kuijenga, mnatumia fedha nyingi huku huku, fedha kwa wakulima, wafugaji na wavuvi hampeleki fedha. Ndio maana wafanyabiashara, ndio maana wafanyakazi wa nchi hii hawaongezewi mishahara. Na mnakumbuka siku ya Mei Mosi pale Iringa aliwaambia wafanyakazi, mchague moja, tujenge Stiegler's Gorge, tujenge reli au niongeze mishahara. Wafanyakazi wakainama chini, hawakuweza kumpa majibu rais kwa sababu reli pamoja na Stiegler's Gorge haihusu mishahara yao. Lakini kesho tutapigwa mabomu mwanzo mwisho. Tunakausha mate hapa, tunakausha mate kuwatetea Watanzania. Hatuchagui nani tunayemtetea, lakini tunatetea taifa la Tanzania, si ndio jamani? Ndugu zangu wana wa Tunduma, tunakwenda kwenye uchaguzi. Sisi kwenye kura za maoni wako watu wengi wamechukua fomu za kugombea urais katika nchi hii. Tutakuwa na rais bora kabisa kuliko chama chochote katika nchi hii. Kwa hiyo naomba mjiandae. Watu wengine wanasema Lissu hawezi kurudi, na wahakikisheni mpaka tarehe 27 Lissu atakuwa ametia timu katika nchi hii. Tuna wagombea wengi na Lissu akiwepo, si ndio jamani? Na kufika tarehe 27 atakuwa ametia timu katika taifa hili. Na tunatoa onyo pia kwamba kama wanasema Lissu atafanywa hivi, Lissu atafanya hivi, jamani, watu bado tunaangalia Malawi wamefanya vizuri zaidi. Tunataka haki kwenye taifa hili. Haki huinua taifa. Tunahitaji haki katika taifa hili, na kwa sababu haki huinua taifa, tunahitaji haki tendeke kwa kila mmoja. Nikipita Mwakajoka akipiga kura wananchi wa Tunduma, nitangazwe Mwakajoka. Nisipotangazwa Mwakajoka wakati nimeshinda uchaguzi, tafsiri yake mnataka atangazwe mtu mwingine, na hakikishieni sio ni mtu wa kuzuia nguvu ya umma kwenye mji wa Tunduma. Sisi Tunduma taasisi yetu ni kubwa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hata kiteuliwa mtu mwingine hapa atashinda uchaguzi. Sisi Chadema sasa hivi hatutegemei mtu. Sasa hivi taasisi yetu imekuwa kubwa, taasisi yetu imekomaa, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi tumejenga taasisi iliyo bora kwamba mtu yeyote atakayepitishwa tuna uhakika atashinda uchaguzi na sisi tutashinda uchaguzi. Kwa ndugu zangu, uchaguzi huu, jeshi la polisi juzi kwenye serikali za mitaa watu wamekimbia na fomu, watendaji wamefunga ofisi zao, mkurugenzi anakuwa hayupo ofisini. Jambo hili hatutakubaliana nalo kabisa. Tunawaambieni ukweli, tunawaambieni ukweli kabisa, tunawaambieni ukweli na tunawaambieni ukweli. Tuko tayari kulinda haki zetu kwa gharama yoyote. Ndugu zangu, mko tayari kuibiwa? Wana Tunduma, mko tayari kuibiwa? Nauliza, nataka mnyoshe mikono juu, waandishi wa habari waangalie. Naomba wote ambao hamko tayari kuibiwa kwenye uchaguzi huu mnyoshe mikono yenu juu. Haya, mko tayari kuibiwa?
Sawa jamani? Salamu hizi tunazituma ni nchi nzima. Tunasikia kuna watu wanasema eti wao Mbeya mjini watachukua, wao Tunduma watachukua. Na wahakikishieni wale magamba, na wahakikishieni wale magamba na wale mnao support magamba. Sisi tunasema tunaheshimu haki ya mtu. Akishinda wa CCM atangazwe wa CCM, akishinda wa NCCR Mageuzi atangazwe wa NCCR Mageuzi. Lakini wasilete mbovu eti ameshinda wa Chadema unasema eti wa CCM atangazwe. Tunawaambieni iwe mvua iwe jua, hatatangazwa, na akitangazwa hata kwa mbunge wetu hapa, akitangazwa hata kwa diwani wetu hapa, na mkurugenzi atakayetangaza, mtu ambaye astahili hatutamuelewa hata kidogo, si ndio jamani? Kwa hiyo sisi tunaamini haki. Polisi jiandaeni kulinda haki, na sisi tuko tayari kuwasaidia kulinda haki, na vituo tutavilinda, uchaguzi utafanyika vizuri. Ndugu zangu makamanda wa Tunduma, wala msifanye mazoezi sana. CCM kila siku wanashinda polini, wanafanya mazoezi, wamevaa buti. Nguvu ya umma ni zaidi ya buti. Sawa jamani? Nguvu ya umma ndio kila kitu, si ndio? Kwa hiyo mjiandae kufanya uchaguzi ulio huru na salama na kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi vizuri kabisa. Na naamini mambo yatakwenda vizuri. Niwashukuru sana jeshi la polisi kwa kutulinda. Mmetulinda vizuri, tumezungumza na nyinyi vizuri, lakini wana wa Tunduma niwashukuru kwa kweli, Mungu awabariki sana. Nawapenda kwa moyo wangu wote. Nimepata heshima kubwa sana kwenye nchi hii. Ndugai hata kilala na niota najua Mwakajoka yuko pale. Ndio maana mnaona wengine hao wanaolewa, si ndio jamani? Yaani ukishakuwa mbunge ukichaguliwa, tatizo la bungeni pale, ukishachaguliwa kuwa mbunge, unaona waziri mkuu anakuja, kijana uko vizuri sana. Yaani wewe ni kijana safi sana. Anakuja waziri, yule kijana uko poa, uko poa, unakomaa, uko vizuri. Lakini usiwe unazungumza maneno makali. Wewe yaani uko sawa sawa. Sasa wengine wale wazembe wazembe wale wanaanza kujipendekeza kama mademu, si ndio jamani? Wanajipendekeza, watu wanatopa posa, si ndio? Watu wanatopa posa, anaolewa, si ndio jamani? Jamani, hakuna simba yeyote. Simba yeyote anakuwa kwenye chama kama hiki, si ndio? Ukishatoka kwenye chama hiki ukiingia kwa magamba, huwezi kuwa simba tena, si ndio? Unakuwa ni simba uliyeloa, si ndio jamani? Simba yeyote anakuwa kwenye chama cha upinzani anapambana kama simba, si ndio? Ukishakwenda kule kwa magamba huwezi kuwa simba, unakuwa umeloa tayari, unageuka kwa paka, si ndio? Kwa hiyo masimba tunabaki tunaendelea kutikisa paka wote wanakimbia, wanakwenda nje, sisi tunaendelea kuwepo. Ndugu zangu, msitegemee kama Mwakajoka anaweza kununuliwa. Mimi nakomaa mwanzo mwisho, tuko pamoja. Mungu awabariki sana na tutaendelea kukomaa pamoja. Nawapenda sana. Tunyoshe mikono juu wote. Naomba ndugu zangu ambao hawataki kunyosha mikono wakati tumetengeneza barabara, wale magamba ambao hawataki kunyosha mikono wakati tumetengeneza barabara, tumejenga hospitali, tumeleta maji kwenye mji wa Tunduma. Mungu atawalani magamba. Nyosheni na nyinyi mikono juu. Magamba wote mikono juu, magamba wote mikono juu. Haya, nataka twende tupige wote, si ndio? Tutakwenda kushoto, alafu tutaenda kulia, tutakwenda kushoto, si ndio jamani? Twende huko kwanza. Hata kwenda. Alafu tupige people, si ndio jamani? People! People! Wataweza hawa? Wataweza hawa? Lazima tuamue, sio? Hatulali.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.